الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu, wa'bud rabbaka, muabudu Mola wako, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka ikufikie yaqin, yani mpaka mauti yako yatakapokufikia. Kwa aya hii na nyingine zitakazofuata, maudhui yetu ina kichwa hifadhi twaa yako uliyoichuma. Hifadhi twaa yako uliyoichuma. Hii ndiyo maudhui ambayo biauni llahi taala tutakayoelezana ili kila mmoja ajaribu kuhakikisha alokuwa ameyachuma katika mwezi uliopita yabakie vile vile, uweze kuongeza na mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani kuwa muabudu Mola wako mpaka yakufikie mauti. Hapa ni kutambulishwa sote ya kuwa sisi si wa ibada ya msimu fulani peke yake, sisi ni wa ibada ya kila siku. Amarana Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mungu katuamrisha sisi, Mungu aliyetakasika, tahqiq al-iman, kuihakikisha iman bilmudawama. Imani haiwezi kupata uhakika wake isipokuwa tuwe na mudawama, kudumu na taa. Tuendelee kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi imani yetu itakuwa inahakikishika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo wakatueleza wanavyoni ya kuwa innal abda alladhi ya'budu Allah zamanan duna zamani, hakika mja yule ambaye anamwabudu Mungu katika zama fulani kisha anaacha zama nyingine akawa hajamwabudu Mwenyezi Mungu au akaiacha ibada kabisa, wanasema wanavyoni kuwa hadha lam ya'rif alhadafa, hajajua malengo.
Hajui kabisa malengo yapi katika hayo malengo, alladhi, malengo ambayo min ajlihi, kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqahu, amemuumba. Yoyote mwenye kusimama akawa anamwabudu Mwenyezi Mungu zama fulani, kisha akaachana na ibada kabisa kwa zama nyingine, huyo hajafahamu muradi wa kuumbwa kwake, hajafahamu kabisa. Walam yafham, na vile vile hajafahamu min ajlihi arsala Allahu ar-rusul, kwa ajili yake kwa nini Mungu katuma mitume. Pia huyu mja hajalifahamu hili. Walam yafham alghayata allati, wala pia hajafahamu upeo wa malengo ya Allah ambao min ajliha anzala alkutuba, kwa ajili yake Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu. Hajalifahamu hilo, hajafahamu kwa nini yeye ameumbwa, hajafahamu kwa nini Mwenyezi Mungu katumiliza mitume, na hajafahamu kwa nini Mwenyezi Mungu kwa upeo wake wa ibada hii na dini hii katuma vitabu. Huyo hajafahamu. Wahia, na hiyo ambayo Mungu ameikusudia, wadhalika alhadaf, na hayo malengo au hilo lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakamja alifahamu, ibadatullahi ta'ala, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Amemuumba, lengo la kumuumba amuabudu yeye. Ametuma mitume, lengo la kutuma mitume ni kuja kuwafunza watu vipi watamwabudu Mungu. Ameteremsha vitabu, lengo la kuteremsha vitabu ni watu wapate malengo na kujua amri na makatazo, vipi watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo lengo ambalo atakikana mja alifahamu. Sasa ikiwa ndilo lengo, twarudi pale pale katika aya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Bwana wako mpaka ikufikie yaqini. Ndipo Mwenyezi Mungu sasa akatujulisha lengo la kwanza la sisi kutuumba pindi aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala mimi sikuumba jini wala binadamu isipokuwa kwa lengo la kuwa waniabudu mimi. Haya ndiyo makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili ndilo lengo la Mwenyezi Mungu kutuumba sisi. Kwa hivyo ikiwa yeye ametuumba ili tumwabudu, nudawimu al-ibada, nudawimu at-taa lillahi subhanahu wa ta'ala fi jamii hayatina, katika maisha yetu yote. Falaysa bizamani duna zamani, sio zama fulani kisha zama nyingine tukawa hatufanyi ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelekeza pengine, na ikiwa ni waja wafahamu twaweza makinika kumfahamu Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hikayata an Isa alayhi salam, akizungumza kuhusu Isa alayhi salam, Isa asema inni abdullah, mtoto mdogo, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitab, ambaye Mungu kanipa mimi kitabu, waja'alani nabiyan, na Mungu kanifanya mimi mtume. Yani hivi nilivyokuja maisha yangu kipindi fulani ni mtume. Waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu, na akanifanya mimi Kuwa mimi ni mwenye kubarikiwa popote nilipo. Wa ausani bisalah, Mungu akanipa wasia, yani amri, niwe mwenye kuswali, wazaka, na niwe ni mwenye kutoa zaka. Madumtu hayya, madamu nimebakia katika huu ulimwengu niko hai. Yaangalie maneno haya ya Mwenyezi Mungu anapotoa hikaya kuhusu Isa, ukimalizia na neno madumtu hayya, madamu nimebakia, yani umri wangu nilobakia hai, nidumu nayo haya matendo ya kuwa mimi na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa mimi natoa zaka, ya kuwa mimi naswali. Kwa hivyo hakuna sala ya kipindi kisha kingine ikawa swala nyingine itaachwa. Tudumu nayo ibada. Ikiwa ni sadaka, tudumu nazo sadaka. Ikiwa ni saumu, hakuna Ramadhani kisha Ramadhani nyingine ikaachwa. Ikiwa ni Ramadhani, kila ijayo ifungwe. Hivi ndivyo inavyotakikana na ndivyo alivyotufunza Mwenyezi Mungu, ili tuhifadhi twaa zetu zibakie. Ndipo alipoulizwa Bi Aisha radhiallahu anha, kaifa kanat ibadatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa vipi au iko vipi ibada ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie. Faqalat, akasema Bi Aisha kumjibu aliyeuliza akisema, kanat ibadatuhu dima, ilikuwa ibada yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ya kudumu, siyo ibada ya kukatiza, siyo ibada ya kipindi fulani kipindi kingine basi. Alikuwa ni mwenye ibada ya kudumu. Falyalam man yuridu an yataallama wa man yuridu an ya'mala, ajue yule ambaye ataka kujifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ambaye ataka kufanya aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alikuwa akidumu na ibada yake. Ikiwa ndugu yangu ulikuwa wewe ni msomaji wa Qur'ani ndani ya Ramadhani, endelea kusoma Qur'ani ndani ya Malantana. Ikiwa ulikuwa wewe ni mtu wa kushikilia salatul jamaa fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, dawimha, idumishe uendelee nayo sala ya jamaa. Ila ikiwa vile vile ulikuwa min ahli sadaqat, ni katika watu ambao walikuwa wakitoa sadaka, fadawimha, idumishe uendelee nayo hata nje ya Ramadhani na twaa nyinginezo zote. Mfano, pengine ulikuwa ukienda katika darsa, ulikuwa katika halakati, ulikuwa katika ahzabi za Qur'ani, basi dumu nazo, usiziache, usiziache, kwa sababu Bi Aisha ametufafanulia wazi kuwa Mtume alikuwa amali zake ni za kudumu. Wasuila sallallahu alayhi wasallam, akaja kaulizwa mwenyewe sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu amal ahab ila Allah, tueleze Bwana Mtume ni amali gani inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu? Faajaba qaila, akajibu Mtume akusema adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni ile ilodumu, uloishika ukadumu nao, japo kuwa ni amali chache, japo kuwa ni amali ndogo. Kwa hivyo usije ukadharau amali yako uliokuwa nayo, pengine walikoifanya kwa kidogo tu ndani ya Ramadhani, ikimalizika Ramadhani ukaiacha, au mwezi fulani umeifanya kisha ukaiacha.
Hapo hapatapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa utaendelea nayo, jua amali hiyo inapendeza kwa Mwenyezi Mungu japokuwa ni ndogo. Matunda ya kudumu na amali au taa tulizokuwa nazo au tulizozichuma, kuna matunda mengi yale ambayo tutajaliwa kuyataja tunayataja hapa. Tunda la kwanza ambalo unalipata min thamarati almudawama ala taa, miongoni mwa matunda ya kudumu katika taa ni kwamba antaku alamatu qubuli al-amal, yani tamshi ala al-ard wa anta maqbul. Alama yake huwa unaiona kwa kuwa wewe amali yako imekubaliwa. Ni dalili ukijiona wadumu na kheri ambayo uliokuwa nayo nyuma na unaiendeleza, dalili ya matunda yake ni kuwa wewe hiyo amali ilikubaliwa na Mwenyezi Mungu anakuendeleza kukukubalia. Na kinyume chake, kama vile wanavyotuambia wenye kutuambia, wabidhidiha tatabayanu al-ashya, na kwa kinyume chake mambo hubainika. Sasa wewe mwenyewe utajijaji, ulikuwaje miezi kadhaa na umekuwaje miezi inayofuatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani kutuonyesha kuwa mtu huwa na alama hiyo au kuonyesha kuwa ameikipata kile kitu, innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, hakika si jengine Mungu hutakabali kwa wachaji Mungu. Na ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu alikuwa shati ya saini akisema la'allakum tattaqun, hakika nyinyi mutamcha. Ikiwa Mungu amekutilia saini, palithibitika uchaji Mungu kwako ndani ya Ramadhani, ndipo pale katika ile amani uliokuwa ukifanya kule na huku utaiendeleza. Vile vile utakuta lianna alqabula, hakika huko kukubaliwa, yurithu sahibahu, humpa yule ambaye amekubaliwa ile amali alqabula, kukubaliwa. Lianna Allaha idha qabilaka, kwa sababu Mungu akiwa amekukubali na akatakabali matendo yako, radhiya anka, huridhika nawe. Wa idha radhiya anka, na Mungu akiridhika nawe, ardhaka bihi, hukufanya wewe uridhike naye Mungu. Neema iliyoje! Mungu akiridhika na wewe, basi huja akakufanya wewe uridhike naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha ardhaka bihi, na Mungu akikufanya wewe kuwa umeridhika naye, atatahu, wewe ndipo pale unapomtii Mwenyezi Mungu, walam ta'sihi, wala hutamuasi yeye. Wa idha raaita ma'siyatan, na uyaonapo maasia, ikiwa ni mtu uliyefikia kiwango hiko, basi taraktaha bilfawr, utayaacha hayo maasia kwa haraka. Mungu asemaje? Mungu asema ndani ya Qur'ani kukuonyesha hayo, ikiwa ni kweli uliifikia takwa. Qala ta'ala, innal ladhina, hakika wale ambao, innal ladhina taqaw, hakika wale ambao wamemcha Mungu, yani Mwenyezi Mungu ashawahakikisha kwamba hawa walimcha Mungu kweli na bado wanaendelea kumcha. Idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun, ikiwafikia wao mguso kutokana na amali ya sheitani, kutokana na ushawishi wa sheitani, hukumbuka moja kwa moja, mara tayari huona njia ya haki, wakaitupilia mbali ile amali ya sheitani. Mungu ndiye asema kwa wale ambao waliifikia takwa na wakaipata takwa.
La pili katika matunda ya mtu kudumu na twaa ni kwamba tafrijul qurbat, kuondolewa mazito, wanajah, na vile vile wanajat, na kuokoka minal masaibi, na misiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanya mja wake zile dhiki, yale madhila, yale mazito, yale masumbufu humuondolea mahali ambapo aliona siwezi kutoka hapo, Mwenyezi Mungu akamtoa. Siwezi pita hapo, Mwenyezi Mungu humpitisha mpaka mwenyewe akawa anashangaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ibn Abbas, ya bunayya, ewe mwanangu, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillah, muhifadhi Mungu, tajidhu tijahak, utampata Mwenyezi Mungu yuko upande wako. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima yuko na wewe, akuelekeza pale ambapo ni manufaa kwako. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika tunda la tatu, hubbullahi lak, ukidumu na twaa, Mungu hukupenda wewe, Mungu hukupenda wewe, na hakuna neema katika ulimwengu. Usidanganywe, umuonaye na alicho nacho na alivyo hajapata kizuri kama yule ambaye amepata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Mungu amesema, man adali waliya faqad adhantuhu bilharb, mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu huyo nishamtangazia vita. Tayari hii ni dalili kwamba wewe huhitaji bodyguard mwanadamu, huhitaji ulinzi wa yoyote. Mwenyezi Mungu kasimama tayari, fi maradhika, amama aduwika, amama almasaib, zote Mwenyezi Mungu yuko tayari mpaka kwa maadui wako. Mungu katangaza vita na wao, na hakuna awezaye kupigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema katika hadithi ikiendelea, nimemtangazia vita. Kisha hadithi yasema, wama taqarraba ilayya abdu bishay'in, wala mtu hatajikurubisha kwangu mimi au hajawahi kujikurubisha kwangu mimi kwa kitu, ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, kinachopendeza kuliko nilichomfaradhia juu yake. Wala yazalu, wala haachikuwa abdi, mja wangu, kuwa ni mwenye kupendeza kwangu, kuwa ni mwenye kukurubia kwangu zaidi. Yatakarabu ilayya bin nawafil, anajikurubisha kwa sunna, hatta uhibbahu, mpaka mimi nafikia kiwango nikampenda. Fa idha ahbabtuhu, pindi nimpendapo huyo mja, kuntu sam'ahu, mimi huwa ndiyo shikio lake analosikilizia, wa basarahu, na huwa nani? Jicho lake analoonea, wa yadahu, pia huwa ni mkono wake, yaktishu biha, anaoshikia, wa rijlahu, na mguu wake, yamshi biha, ambao anatembelea. Mwenyezi Mungu amekupa hakikisho la hilo kwa kuikata hadithi. Mwenyezi Mungu huja akasema, wala in saalani la utiyannahu, na lao ataniomba huyo aliyefikia kiwango cha kupata mapenzi yangu nitampa tu. Hakikisho hilo, nitampa. Wala in saalani la utiyannahu Wala in istaadhani, na akitaka kulindwa, la uidhannahu, nitamlinda. Angalia hali ya kudumu na twaa na matunda yake yalivyokuwa mengi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hawa walodumu na twaa mpaka wakafikiwa na mauti, wanapofikiwa na mauti hutumwa malaika kuwaambia, maadamu walikuwa na msimamo katika yale matendo, alla takhafu, musiogope. Waonaje wewe? Hali nzito, amekuja mwenye kukwambia usiwe na hofu, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru, na mchukue bishara kwa pepo ambayo mlikuwa mnaagizwa. Lingine ni kwamba Mwenyezi Mungu akiwa amekuona wewe umedumu na twaa kwake, istamalaka, Mungu hukutumia. Maswahaba walipoambiwa maneno haya na Mtume kuwa Mungu akimpenda mja humtumia, wakamuuliza Mtume, Mungu humtumiaje mja? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, humpa amali akaishikilia, akafanya katika amali ile, akambakisha katika kheri mpaka akamfisha nayo. Na hii ni dalili kuwa Mungu akikutumia anakupa husnul khatima, wa kulluna nahtaju ila husni al-khatima, na sote tunahitaji husnul khatima. Tudumuni katika twaa, basi Mwenyezi Mungu atatutumia, na akitutumia atatutumia katika kheri na atatufisha katika kheri. Mwisho ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanya mja huyu aliyedumu na twaa akamkomoa kabisa na kumweka salama moyo wake na unafiki. Unatoka katika unafiki ambao ni ugonjwa mzito, fala takadu tubayinu man hu, huwezi mara nyingi kumbaini nani mnafiki, watu ambao waliosumbua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu kidumu katika hali kama hii, kwa ugonjwa huu ambao ni mzito, Mungu aliyoutaja ndani ya Qur'ani, fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradha, nyoyoni mwao kuna ugonjwa. Kumbe ni ugonjwa ukiwa nao Mwenyezi Mungu hukuzidishia mengine. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu atuokoe nao. Na kwa hivyo Mungu hukuweka salama ukaepukana na haya. Kwa hivyo tuhakikisheni tumedumu katika toa zetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika kheri na atuhatimishe katika kheri kama alivyowahatimisha waliotangulia, kwani kuna mifano mingi ambayo watu walidumu katika kheri. Kuna watu waliodumu katika kheri ya salatul jamaa, kuna watu waliodumu katika kheri ya sadaqati, kuna watu walidumu katika kheri ya islahi baina nasi, kuna watu walidumu kuhakikisha wengine wako katika raha. Hawa wote Mwenyezi Mungu aliwajalia wakapata husnul khatima. Ndipo wanavyoni akatupigia mfano ya baadhi ya wanavyoni ambao walidumu katika kheri mpaka wakahakikisha, mfano kama Al-A'mash, wasema wanavyoni miaka 70 huyu bwana hajakosa salatul jamaa, ambapo sisi tumepewa uhakika wa jambo zuri, lau tutadumu siku 40 tu kwa sala ya alfajiri, basi tutaepushwa na unafiki. Hawa ni watu ambao walidumu. Mwingine ni kama Said bin Musayyab, wengine wamuita Said bin Musayyib, ambaye lam yara kafa ahadin bimuddati 40 sana, hakuwahi kuona kogo ya mtu kwa muda wa miaka 40. Ina maana hakusali katika safu ya pili.
Siku zote yeye ni safu ya kwanza. Na mfano wa Rabi' huyu naye kama alivyokuwa Said bin al-Musayyib, naye alikuwa hivyo hivyo. Rabi' bin Yazid alikuwa mfano wa hao. Sasa ikiwa sisi tulikuwa Ramadhani tuko katika masafu na sala ya jamaa, jamani tudumuni. Ikiwa tulitoa sadaka, jamani tudumuni. Ikiwa tulikuwa hatucheti na mtu Ramadhani, jamani tuendeleeni. Tusiseme kwamba imekwisha sasa turudi katika battle yetu, turudi katika vita vyetu. Hebu maliza, futa. Ikiwa kulikuwa na chuki, sema Ramadhani ilikuwa ndiyo raba yangu, nilifuta. Ikiwa ilikuwa kuna utukivu, sema imeisha. Ilikuwa pengine kuna maasi yapenda ukayaacha kuingilia na Ramadhani, sema yashaisha, nshafuta. Pengine ulikuwa na ubakhili, sema potelea mbali ubakhili, hakuna urafiki mimi na wewe. Usimpe tena nafasi sheitani kurudi kwako, kwani yeye halali wewe ukilala, hapumziki wewe ukipumzika. Alitoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu atakufuata kulia, kushoto, mbele, nyuma, mpaka ahakikishe amekutia katika upotevu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wale wenye kukataa kurudi katika maasi, na atujalie ni wale ambao tutadumu katika kheri zetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim